Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Ungana sambamba nami mwalimu wako Bodi ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi, uweze kujua mengi kuhusu majini, uweze kujua mengi kuhusu mitishamba na tiba ya za jadi. Kama kawaida, tutaanza na dua kuliombea taifa letu na kujiombea sisi wenyewe pia, pamoja na kuombea viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, wape afya njema, wape salama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu, amani iendelee kudumu Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki wa Tanzania wote, wazee kwa vijana, wake kwa wanaume na watoto pia. Amani iendelee kudumu Tanzania, amani idumu Afrika. Amin, amin. Ndugu zangu, kama kawaida kipindi chetu tunakuwa na darasa, lakini vile vile tunakuwa na maswali. Leo nitalisoma swali moja tu ambalo swali la msingi nimeulizwa kwenye kipindi hiki. Natakiwa nitafute majibu. Majibu ni kwamba, ama swali ni kwamba limeulizwa, muulizaji amesema, mwalimu, tafadhali naomba uniambie ukweli, usinifiche chochote. Mganga wa jadi, mganga wa kienyeji, ndio huyo huyo mmoja tunafahamu. Je, anaruhusiwa kuwa na kazi ngapi? Ile vizuri. Lengo kutaka kujua mganga wa kweli anafanya shughuli ngapi, ni uganga tu peke yake? Jibu, mganga wa jadi ama mganga wa kienyeji anakuwa na shughuli nyingi, ana shughuli nyingi. Uganga ni kazi ambayo amepewa na mizimu. Kwa mfano, kwa wale waganga ambao wamepewa uganga na mizimu, lakini walikuwa na kazi zao kabla uganga. Mganga anaruhusiwa kuwa na shamba, mganga anaruhusiwa kuwa mwanajeshi akawa mganga, anaweza kuwa askari akawa mganga, anaweza kuwa daktari hospitali akawa mganga, anaweza kuwa mwanamuziki akawa mganga, anaweza kupiga kwa mcheza ngoma akawa mganga. Na ukiangalia waganga wa jadi wale wa zamani wengi walikuwa ni waimbaji. Nikisema hivi naomba mnielewe vizuri, waimbaji ngoma za asili, kwamba unakuta mganga lakini ngariba kwa kule kusini Matumbi, mangariba wote unawasikia wewe walikuwa waimbaji, wana chama, yani wana chama cha ngoma, yani wana bendi ya ngoma. Tunaweza kusema bendi, labda mtanielewa vizuri, wana bendi ya ngoma. Kwa mfano unamkuta Matumbi ana lingocho, kuna ngoma inaitwa lingocho, lingoma, lakini mangariba ndio walikuwa na ngoma zile sana sana. Wa Makonde vile vile unakuta mangariba lakini wana ngoma, ni waganga. Ngariba ni mganga, tuelewane, ngariba ni mganga. Waizi mnawafahamu wa lugha ya Kizaramo, waizi ni wale mangariba wanaotairi, wanaume wanaotairi, wale wanakuwa na ngoma. Na ukija upande wa mangariba wa kike Makungu wana ngoma zao za ndani. Kwa hiyo zote ni jamii ya nini? Ya bendi. Kwa hiyo mganga anaruhusiwa kuwa na kazi nyingine. Kazi ya uganga ni kazi ya mizimu ambayo imekupa wewe mganga. Naomba tuelewane. Kazi ya uganga ni kazi ambayo mizimu imekuchagua ufanye kazi yao, lakini hawakuzuii kufanya kazi kinyume na uganga. Hawakuzuii kufanya kazi kinyume na uganga. Unaweza Ukawa una maduka lakini una uganga. Unaweza ukawa mvuvi ukawa una uganga, sawa. Unaweza ukawa mkulima ukawa na uganga. Unaweza ukawa na kazi askari polisi, lakini vile vile mizimu ukawa nayo na ukawa na uganga. Na unaweza ukawa mwanajeshi vile vile na ukawa na asili ya mikoba kwenu ukawa na uganga. Kwa hiyo mganga kama uganga, kuna uganga sasa umegawanyika wa kusoma. Uganga wa kusoma ule unakuwa tofauti na mizimu. Ule unakuwa kwa sababu ya elimu na kwa kichwa chako. Lakini ukatazwi kwa nini? Labda wewe mcheza ngoma, labda wewe mvuvi, labda wewe ni askari, kwa sababu tunasema tu uganga hautaki vitu hivyo. Hapana. Uganga ni uganga na biashara ni biashara. Mganga anaruhusiwa kufanya biashara, anaruhusiwa. Mizimu haikatazi. Mizimu inachotaka kwamba wewe ufuate kazi yao, kama ni uganga wa mizimu ufanye kazi yao, lakini vile vile ufanye na kazi yako nyingine, hawakuzuii. Ila ukiacha kazi yao kufanya kazi yako nyingine ndio utakuwa una shida. Sasa ukimsikia mganga anakuambia nilikuwa mimi mvuvi, sijui nimekatazwa kuvua, sijui hivi na hivi, wewe mizimu imekataa, sijui kwa hivi na hivi, huyo muongo. Muongo. Huyo mdanganyifu. Mganga unaruhusiwa bwana kufanya chochote. Kama mizimu imekuingia kichwani, basi na kazi ya mizimu pia unatakiwa uzifanye. Hakuna mzimu hata mmoja unamkataza mganga asilime. Hakuna. Baada ya uganga kuna kazi yako binafsi. Tunaelewa vizuri? Baada ya uganga kuna kazi yako binafsi. Unaweza kuwa mganga lakini ukawa wewe dereva gari, unapakia abiria kule, una nani, lakini unapohitajika katika shughuli zao za mizimu usikose kwenda. Sasa baadhi ya watu ni hofu, kusema bana, mimi naogopa nitateseka, ngoja nikae niwasikilize wenyewe mizimu wanapotaka. Ukatazo vile vile vyote ni sawa tu, lakini mganga unaruhusiwa kuwa na kazi nyingine kinyume na nini? Na uganga. Kazi tunakusudia hapa ni kazi nzuri jamani, sio uwe mganga sio jambazi, sina maana hiyo. Uwe mganga uwe mwizi uwe kibaka, sina maana hiyo kwamba ufanye biashara mganga, uwe na mashamba. Nadhani sisi tulipokuwa tukisoma uganga kwa wale wazee wa zamani tulikuwa tunakuta wana mashamba, wanafanya biashara, wana magari ya abiria, kama wapwani pwani wana majahazi, walikuwa hivyo wazee, walikuwa hivyo huku wanatibia nini na shughuli zao zingine zikawa zinafanyaje, zinakwenda. Kwa hiyo hata mizimu inataka kwamba ukiwa unatibia na shughuli zako nyingine zinakwenda. Wako watu wengi sana wana mikoba ya madogoli. Mikoba ya madogoli ni uganga wa vinyamkela. Sawa, uganga wa vinyamkela una nini? Unakuwa mtu ana mkoba lakini mtu shughuli zake kama kawaida. Lakini inapohitajika leo kuna kupunga sehemu fulani ama tole fulani, wanatafutana wenyewe, wanakwenda wanapunga. Na waganga marhani nao hivyo hivyo wako marhani, waganga marhani wako, wana marhani, wana mikoba kimarhani, wana vilinga vya kimarhani, lakini ikifika sehemu kwenda kumpandisha mteja au kwenda kufanya kitu fulani, wanaenda wanafanya katika shughuli za kiuganga, lakini wakirudi wanakuwa na shughuli zao. Kwa hiyo uganga au katazi kuwa na shughuli nyingine tofauti, sawa, tofauti. Kwa hiyo unaweza kwa mganga ukawa na shughuli tofauti kinyume na uganga, endapo inakuingizia wewe kipato, umeona, katika maisha yako. Nadhani swali lako nimelijibu kwa urefu zaidi. Kwa hiyo elewa kwamba mganga anaruhusiwa kuwa na kazi kinyume na uganga. Haya, sasa tunakuja katika darasa. Darasa yetu tunaomba kwanza niulize maswali. Darasa yetu ya leo tunasema mafanikio ya kupata mali, mafanikio ya kupata pesa kwa kupitia njia za majini. Kwa kupitia njia za majini. Sasa kuna majini sampo mbili ambayo nakusudia mimi kuwazungumza hapa. Majini sampo mbili. Sampo ya kwanza nataka kuzungumzia ni wale majini wa kutengeneza. Majini wa kutengeneza, naomba mnielewe kwamba mtu anakaa anachukua kile na kile na kile anaunganisha, anakuwa jini. Anachukua mti fulani, mti fulani, mchawi fulani, mti fulani, anachanganya mwenyewe kwa utaalamu wake alikuwa nao, anakuja anamtengeneza kiumbe, anakuwa nani? Anakuwa jini. Huyu ni jini wa kutengeneza. Na nilisema kwamba jini huyu anaga roho, kuambizana ukweli. Roho mwenye kuweza kuumba roho ni Mwenyezi Mungu. Sisi tunaita wale majini ni viumbe kutokana tumezoea tu kuwaita ni viumbe. Lakini unaweza kusema ni vinzuri, uchawi tu, ni uchawi. Sihri. Waarabu wanasema sihri. Sasa Naomba tuelewe kwamba nitachukua pangaa ya mti fulani, mti fulani, nitachukua nguo aina hii na hii, nitatengeneza hapa, atazuka jini. Jini huyu naweza nikamtuma anitumikie kwa katika kuniletea nini? Kuniletea mali. Sawa? Kuna hiyo njia ya kwanza. Lakini kuna njia ya pili, majini wanaweza kuleta mali, wale majini ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewaumba, wale binadamu hatuna uwezo kuwaumba. Sawa? Ilo washaumbwa na Mungu. Kwa hiyo hawa nao wana uwezo wa kukupa wewe mali. Lakini je, wanakupa kwa njia gani hizo mali? Lazima hili ni darasa natakiwa tulisikilize kwa makini tupate kuelewa. Sasa nimwaulize waganga mliojaa hapa, na nikisema nyinyi waandishi niwaulize nitakuwa nimewaonea. Na wauliza nyinyi mafundi waganga ambao nyinyi mnasoma hapa kwangu zifani, mnataka tusome majini wa kutengeneza ama majini wale walioumbwa na Mungu?
Tunataka tusome majini kwa kutengeneza.
Jamani, ni sahihi kweli?
Ndio, hao wa kutengeneza ndio tunahitaji.
Sawa. Kina mama nyinyi kwa mmekaa tu amtoi maoni, mnapelekwa tu. Wakasema wanaume na nyinyi mmekubali hilo hilo. Haya, twende hivyo hivyo. Kwa sababu mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Haya, sasa majini wa kutengeneza, nadhani katika darasa zetu huko tulisoma majini wa chumolete, tunakusudia majini wa mali, majini wa maleta, ndo magneti hizo. Sawa jamani? Sasa hawa majini wa kutengeneza nilisomesha somo la maleta. Maleta kumtengeneza kwa mti fulani, kuchukua mti fulani, katika darasa lililopita nishazungumza. Nadhani hili si vizuri tukalirudia. Leo nataka kuzungumza jinsi ya kuunda pete yenye kuleta pesa, pete yenye kuleta mafanikio, jinsi ya kuitengeneza pete ambayo itakuletea wewe mafanikio. Utaituma pete itafanya vile wewe unavyotaka. Ina maana tunatengeneza jini wa mafanikio kwa kutumia njia nini? Ya pete. Jini huyu, cha kwanza utanunua pete. Naomba muandike, andikeni kwenye mabuku yenu. Utanunua pete, pete ya aina yoyote. Asikudanganye mtu akakwambia eti lazima iwe pete ya dhahabu, pete ya nini. Hapana, pete ya aina yoyote. Sawa, huo utaalamu wangu mimi. Hao wengine wanakuambia ni mtafuta pete ya dhahabu, mtafuta pete ya nini wao, lakini mimi pete ya aina yoyote. Ukitafuta pete ya dhahabu tengeneza, ukitafuta pete ya shaba utatengeneza, ukitafuta pete la bati ambayo haina thamani utafanyaje? Utatengeneza, kwa sababu uchawi sio pete, bali vinavyoingia ndani ya pete. Vinavyoingia nini? Ndani ya pete. Vile vinavyoingia ndani ya pete ndio uchawi, ndio tunasema pete ya maajabu, pete ya mafanikio. Si kwamba eti nikakaa mimi nikaja hapa nikasema jamani, na pete hizi hapa zote nimevaa, mnaona hizi pete nimevaa hizi. Hizi maruhani ya subiani, sija makata bibi ya. Huo ni uongo. Sitaki uongo. Sawa. Pete hizi tunanunua dukani. Tunanunua dukani. Tena sasa hivi kuna pete fulani imetoka dukani kule vina kama jicho. Hizi pete ndio wanapigwa sana watu hela, wanatishwa na pete hizi, wanaambiwa chukua pete hii, sio Freemason, sio pete hii ya nini, pete hii ya nini, wanagharimu hela kibao, mafanikio hakuna. Nimesema wateja kuweni makini. Watu wenye shida kuweni makini. Nafundisha jinsi ya kutengeneza pete mimi. Naomba mnisikilize jinsi ya kutengeneza pete ya mafanikio. Hata wewe unaweza ukatengeneza pete ya mafanikio, sio mpaka uende kwa mtaalamu. Cha kwanza utanunua pete. Pete yako unaweza ukataka yenye kito. Nikisema kito ni jiwe kama hii. Sasa umeona hii jiwe kito. Hii ni kito nyekundu. Umeona inang'aa? Hii pete hii ni pete ya silver. Lakini hii inakula damu. Na damu inakula hii pete inakula damu ya mbuzi ama kondoo ama ng'ombe. Inaposhiba ndio unaiona inakuwa wekundu wake unakuwa hivi. Umeona hivi kama unataka kuingia weusi fulani wekundu wake. Sawa, na mng'aro unaona hapo. Lakini ikiwa ina njaa huwa inakuwa nyekundu tu moja kwa moja. Hiyo ishara Pete hii ina njaa, na inapokuwa na njaa, unapoivaa utasikia yenyewe inacheza kwenye mkono wako kwamba inakuashiria sasa inahitaji chakula. Lakini kula kwake sasa mwaka mpaka mwaka, ama mwezi mpaka mwezi, ama wiki mpaka wiki, inategemea na wewe mwenyewe mtengenezaji ulivyotengeneza pete yako, umetengeneza ile kwa kipindi gani, kwa kipindi gani. Tumeelewana vizuri? Utanunua pete yoyote, lakini mimi hupendelea pete za silver kwa sababu pete za mabati hizi wakati unazialika zinakuwa zinaoza haraka, zinaoza tofauti na silver. Umeona? Kwa hiyo utanunua pete yako ya silver ikiwa na kito, ikiwa ina kito, ikiwa na kitu rangi yoyote, wewe nunua. Ukimaliza hapo tayari hiyo pete, utanunua dawa ambayo inaitwa mwinamila, utanunua mafuta ya ngekewa, utanunua kigozi cha ngekewa, sio cha ngaka, ngekewa. Kuna ngaka kuona, ngaka kuona na kuna ngekewa. Unatafuta kigozi cha nini? Cha ngekewa. Ukipata kigozi cha ngekewa, mafuta ya ngekewa, mwinamila, vitu vingapi hivyo? Vitu vitatu, sawa. Utatafuta kabumbaki, utatafuta kashbashir, utatafuta na mnangi, utatafuta na rubi. Rubi, madini ya rubi, Utatafuta yale. Ukishapata madini ya rubi, hata kama utapata kapshioni, unajua kapshioni? Yani sio ile rubi original, hata kapshioni yani maana kapshioni unajua watu wa madini wanajua. Kapshioni ni nini? Ni rubi fulani ambapo kwamba haiko standard, lakini inatokana na nini? Na rubi. Utachukua, utasaga. Sawa, utapata unga laini. Ukimaliza hapo utachukua na vile ngozi yangekewa na yale mafuta, ngozi utasaga na yale mafuta pamoja utachanganya na ile kabumbaki na kashbashir pamoja na nangi. Ukipata hivyo vitu tayari, utaweka ndani ya pete yako kwa ndani. Kwa mfano hii hapa ni pete, mmeona ina mtungu hapa ndani. Hapa ndani kuna shimo, umlima huu ndani kuna shimo. Ndani huku ina shimo. Kwa hiyo huku ndani huku ndio utatia zile dawa zako sasa huku ndani. Ukishatia dawa zako huku ndani, pete hii utakwenda katika njia za panda zile nyingi nyingi. Kama utapata njia ya panda 7, ukapata njia ya panda 4, ukapata njia ya panda zikawa 3, zinafaa, zisiwe mbili zaidi. Sawa. Kuna njia ya panda imekaa kama msalaba, yani maana zinakuwa njia 4 pale zimekutana hivi, zile huwa anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, zile. Utakwenda pale saa 6 ya usiku na pete yako. Ukifika pale utasema hodi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, saba. Mimi fulani nimekuja katika wewe njia panda, makutano ya watu, wewe ndio makusanya, umekusanya watu wanatoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, umekusanya watu wanatoka pembe zote nne za dunia, na mimi nimekuja kualika pete yangu ya bahati, pete yenye nguvu za kiganga na nguvu za mizimu ya kichawi. Taarika hapa njia panda, itakaa hapa kwa muda wa siku 14. Baada ya hapo nitaitoa pete hii niweze kuipa amri zangu. Utaifukia pete, utaondoka. Utahesabu siku zako ngapi? 14. Baada ya siku 14 utakwenda alfajiri sana asubuhi, jogo la kwanza utakwenda, utachimba pale katika ile sehemu weka pete, utatoa pete yako, utarudi nyumbani. Hakikisha umeandaa kondoo, mnyama ina kondoo mwekundu, ama umeandaa mbuzi. Ukishaandaa mnyama huyu mbuzi, kinachoendelea ni kumchinja. Ukishamaliza kumchinja, damu utaweka kwenye chungu, utachukua shuka nyeupe, utachukua pete yako, ile damu utaiacha kidogo igande, utaweka juu ya ile damu. Utachukua almiski utatia ndani ya ile damu, utachukua alngudi, mafuta yale utatia ndani ya damu, lakini miski iliyoingia hapa miski nyekundu, usichukue miski nyeupe. Ukimaliza hapo, utachukua kitambaa chako cheupe utakifunga kile chungu kama unawamba ngoma, sawa.
Utakwenda kukialika sasa ndani, utatafuta chumba ambacho hakina makorokoro ya aina yoyote, makorokoro. Sawa? Ukitafuta chumba sampo kama hiki, utakisafisha, utaiweka ile chungu yako ndani, utachukua mishumaa minne, utaweka mshumaa, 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 mshumaa. Sawa? Utaiwesha ile mshumaa, chungu kikiwa katikati. Utachukua udi ambao unaitwa Sai Flora, usichukue udi nyingine zaidi ya hiyo, Sai Flora. Utachomeka napo pembe nne. Sawa? Zile udi zitakuwa zinatakiwa ziwake mpaka zizimike zenyewe, na ile nani mshumaa inatakiwa iwake mpaka izimike mwenyewe. Chumba hicho marufuku kuingia mtu aina yoyote. Chumba hicho marufuku kuingia mtu wa aina yoyote. Utakaa baada ya siku 7 utapiga hodi kule chumbani, utafungua, utakwenda kupuliza marashi, utaenda kuweka miski, utamwaga mwaga, utaenda ndani mle kupata riha nzuri, kupata harufu nzuri. Utakwenda kuweka alhudi mafuta, utamwaga mwaga. Utaenda kuchukua sahani nyingine ya udongo ambaye safi, utachukua marashi rozi, utachukua ile sahani, utamimina marashi rozi, utaweka na maji ya kawaida masafi utaweka, utachanganya na marashi rozi, utaweka kwenye ile sahani karibu na chungu chako pale. Sahani nyingine utachukua sharbati. Sharbati, narudia tena, kuna kitu kinaitwa sharbati. Utachukua napo vile vile utaweka kwenye sahani ya pili. Sahani ya tatu utaweka kitu kinachoitwa zamda, maji ya zamda, yale marashi ya Kihindi yale nataka wimbo na kunywaga yale, nayo utaweka kwenye sahani nyingine ya tatu. Sawa. Sahani ya nne utaweka maji ya waridi. Sahani ngapi hizo? Nne. Lakini zile sahani kabla hujatia hayo maji, hakikisha umechora nyota, umeiandika Khatam Suleimani bin Daudi, ile khatami nadhani mnaijua. Sawa? Ziko kwa saba zile, unaziandika kwenye zile sahani, alafu maji kwa kutumia zafarani nyekundu, alafu maji ndio unamimina juu, inaona kwa kama kombe. Sawa? Alafu ukishaziweka tayari zile sahani nne, utamkaribisha, karibu ewe mtawala wangu, ewe kipenzi changu, ewe jini wa jinani, Sultani bin Kahtani. Maneno haya tuseme. Narudia tena, karibu mtawala wangu, ewe jini bin jinani, Sultani bin Kahtani, na ukaribisha. Vyote hivi ni vinywaji vyako nimekuwekea, uje uibariki pete yangu na uipe nguvu. Utamu hapo ndo naanza sasa. Nilikwambieni kuita majini sio kitu masiala, msidanganyikwe kama mnadanganya danganya. Ukimaliza hapo utafunga mlango, utawesha tena mishumaa minne na udi nne vile vile, utaondoka. Unapotoka nje sasa, funga ule mlango, funguo baki naye mwenyewe. Siku ya saba ya pili, lakini kabla hajafika siku saba pili, saba kama baada ya kufanya hivyo, hiyo saba ya kwanza kumaliza saba ya pili, pale katikati utasikia mikwaruzo, kelele kule ndani ya chumba kile, miguno, miungurumo. Usitishike, usibabaike, sawa? Usibabaike, usibabaike wala usiogope, wala usimwambie mtu fungua. Lakini nyumba yako kisha isipigwe mziki wa aina yote, makelele makelele yasiwepo ndani. Siku ya 9 mpaka 10 yake, sawa, utasikia asili kama ya watoto wadogo wanalia, watoto wachanga utasikia wanalia kule ndani. Usiogope, ni kawaida. Siku ya 14, sawa, utakwenda asubuhi koga ukiwa msafi, utafungua chumba chako. Wakati kwanza utagonga ngongo ngongo, utasikia na kule ndani mtu naye anagonga ngongo ngongo, utarudi tena kugonga mara pili ngongo ngongo, na kule ndani utasikia mlango unagongwa ngongo ngongo. Mara ya tatu utagonga ngongo ngongo, utasikia karibu.
Sawa? Hiyo kauli utasikia. Kwa hiyo utasema asante, asante ewe mtumishi wangu. Utafungua mlango kwa heshima, kwa utaratibu. Sio kwa ukafungua mlango, chumba chako utakuta kina moshi mwingi. Kina nini? Kina moshi mwingi kiasi kwamba hata macho yako kuona kilicho ndani hutaweza kukiona, lakini moshi ule utakuwa unasagaa ndani ya chumba tu, hautotoka nje. Sawa? Maneno yako ya kusema baada ya kuona moshi unapoingia ndani, kwanza unapoingia ndani usigeuke, rudisha mlango kinyume nyume hivi, ufunge ukiwa mlango kimgongo mgongo, ufunge mlango. Afu mwambie ewe mtumishi wangu, ewe kudami wangu, ewe adimu wangu, mimi bwana wako, tulia uweze kuongea na wewe, jitokeze uweze kuongea na mimi. Utasikia anakwambia nipo hapa bwana wangu. Moshi utaondoka ule moshi na kuondoka ule moshi sio unaondoka hivi viayo, unakuwa unafanyaje? Unajiviliga ule moshi mpaka kinatokea kiumbe ambacho wewe sasa unakiona. Kwa hiyo unamwambia sasa, naomba uwe pete yangu, naomba uwe pete yangu. Kwa hiyo kitarudi katika pete yako ile ile ambayo umetengeneza. Sawa? Utafungua wewe na ule moshi utaingia na kile chungu ambacho wewe umefanyaje? Umefunga. Sawa? Kwa hiyo utafungua chungu chako, ukishafungua tayari uchukua pete yako, utaikuta sasa pete ya moto na ile damu, hata chembe ukuti na vile vitu ambavyo ulivyoweka pale chini, vinywaji vyote, ile inakuwa ishafanyaje? Ishakula. Hapo una jini. Hapo una pete ya nini? La kijini. Sasa pete hiyo kazi yake ni kukuletea wewe mafanikio. Kazi yake pete hiyo ni kinga. Kazi yake pete hiyo ni usafiri. Na ukivaa pete hiyo marufuku kumuonyesha mwenzako kidole, wewe utaona wewe. Ukimwambia mwenzako hivyo utaona, tayari pete najua ni adui inashambulia. Ujue mwenzio akilala kesho amka. Wala takfuru, msikufuru nakwambieni. Nyuma atakujua mambo ya uchawi. Sawa? Waganga nyinyi. Kwa ni makini. Hii ni kufuru iliyokuwa kubwa. Kufuru iliyokuwa nini? Kubwa. Kufuru kwa kubwa. Sio kitu cha masiala, kufuru kubwa sana, mbaya sana. Kwa hiyo utavaa pete yako, utaituma. Ukivua kama hivyo, nahitaji mimi uwezo, sina kitu, nisaidie. Ukapata mkoba wako kama huu hapa wenyewe, sawa, au kapo, sijui utajua kiroba, utajua wewe mwenyewe. Utaiomba, itakupa mafanikio. Inaweza kukuletea pesa, itakuletea mali, itakuletea nguvu, power. Kama unavaa kwa ajili ya kazini nikapate cheo, utaenda kupata cheo. Kama unavaa mimi niheshimike, kwa sababu baada ya pale utakuwa pete yako utakuwa unaipa amri, nimekuumba ama no, nimekutengeneza pete wewe, nimekutengeneza pete wewe kwa ajili ya kunifanyia jambo kadhaa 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 kadhaa. Hiyo ndo kazi yako. Kwa hiyo sasa, kwa mara ya mwanzo utaiagiza ikuletee pesa ambazo uweze kuilisha. Unaiambia mimi sina uwezo, nataka uweze kupata chakula. Kwa hiyo sasa itakuletea nini? Itakuletea pesa ambazo ikileta hela kuanzia 100,000 mpaka 300,000, ujue hapa anatakiwa kondoo ama mbuzi. Lakini ukiona amekuletea milioni 1, milioni 2, ujue hapo ununue ng'ombe mzee. Ununue ng'ombe, uichinjie uipe. Sawa, nadhani darasa hili mmelielewa vizuri. Kwa leo niseme tulifunge darasa hili. Tukifanya darasa nyingi sana tutachanganya. Hata sisi tutashindwa kushika tushike wapi, si ndivyo? Kwa hiyo niseme mimi bado niko pamoja na nyinyi, tutaendelea darasa zetu mbalimbali na wadau wote mnaosikiliza, ungana na sisi. Maswali kwenu kama mnayo huko mtauliza, na nyinyi mafundi wenzangu mlio hapa kutoka sehemu mbalimbali, maana sijawahi kupata waganga kama kipindi hiki. Kupata waganga kutoka Pemba, kutoka Zanzibar, kutoka Moshi, Mbeya, Arusha, Sumbawanga, Kigoma, wote mko hapa. Ni bahati kubwa sana sasa hivi kuna waganga kutoka mikoa tofauti tofauti ya Tanzania. Karibu mikoa 20 nzima watu mko hapa. Kwa hiyo shikeni hivi ambavyo ninavyokuambieni, lakini msikufuru, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tuacha Mungu. Sio mnajifunza hivi vitu mnaenda kuzuru watu, hapana. Yeyote atakayeenda kinyume na mafunzo haya, mimi sina lazima naye. Kwa kusema haya niseme bye bye.